Nikiuliza kuhusiana na neno upendo, kila mmoja ataelezea katika tafsiri anayoijua yeye. Lakini hebu dada yangu Jamila Kabwili, naomba nikuulize, nini maana halisi ya neno upendo?
Upendo ni kitendo cha kuonyesha hisia za tofauti za ndani kwa mtu mwingine. Ni hisia zinazoonyesha pengine umeridhishwa na mtu huyo au umemkubali au umemhurumia au unataka kumkaribia uwe karibu naye. Na upendo upo wa aina mbili. Kuna upendo wa kawaida unaozuka kutokana na mahusiano fulani alionayo mtu kwa mwenzie, yaweza kuwa ndugu, mzazi, mtoto, marafiki na kadhalika. Na aina ya pili ya upendo ni ule unaozaliwa na hisia au mihemko ya moja kwa moja. Aina hii ya upendo inahusisha zaidi jinsia mbili tofauti, akiwemo mwanamke na mwanaume.
Asante sana dada yetu Jamila Kabwili. Hii aina ya pili ya upendo aliyozungumzia dada yetu ndiyo katika somo letu la leo tutakwenda kuigusia zaidi. Karibu.
Dayari ya Mapenzi.
Kwani Dennis, hivi ni nini haswa kilichokuvutia kwangu?
Niseme tu ukweli Monica, wewe ni mzuri sana. Kiukweli una uzuri wa viwango ambavyo mwanaume yoyote rijali lazima atatamani kuwa na wewe.
Unaweza kutokea kupenda au kuvutiwa na uzuri wa mtu, lakini je, umeshawahi kufikiri kuwa endapo ikitokea mkaishi pamoja, basi hautoishi na huo uzuri wake bali ni tabia yake? Upendo ni pale ambapo furaha ya mtu mwingine ni muhimu zaidi kuliko furaha yako mwenyewe. Je, ikitokea nikapata ajali na huu uzuri wangu ukatoweka, utaendelea kunipenda tena?
Kwa hapo sina jibu. Ngoja kwanza itokee, ndiyo itajulikana hapo hapo ni maamuzi gani naweza nikayachukua.
Nasikitika sana kusikia hivyo. Mtu yoyote anayempenda mtu kutokana na mwonekano wake, aidha sura au umbo, huyo hana mapenzi ya dhati. Ni kweli nilivutiwa na wewe na taratibu nikaanza kuufungua moyo wangu, lakini kwa majibu yako, hapana.
Tatizo Monica, umenielewa vibaya. Hebu nipe nafasi ya kunisikiliza, huenda utaelewa ni kiasi gani ninavyokuhitaji katika maisha yangu.
Sina tena huo muda. Mara zote penda uhalisia wa mtu mwenyewe na sio sura yake. Kama nilivyoeleza hapo awali, uzuri wa mwenzio si kigezo cha upendo halisi ndani ya nyumba, bali ni usafi wa moyo na tabia njema. Unaweza ukawa karibu na mtu na wala usifanye jambo kubwa la kumfurahisha, lakini uwepo wako tu ukawa ni sababu ya furaha yake. Usiwe ombaomba wa upendo, bali wewe mwenyewe kuwa mtu wa kuonyesha upendo kabla ya kuonyeshwa upendo na mtu mwingine. Pale unapotoa na kutarajia malipo, huko ni kuwekeza. Lakini pale unapotoa bila kutaraji chochote, basi hiyo ndiyo maana halisi ya upendo wa dhati.
Dayari ya Mapenzi.
Upendo wa dhati ni ile hisia ya ndani alionayo mtu kwa mwingine, lakini huthibitishwa kwa vitendo zaidi ikiwemo kujali, faraja na kadhalika. Upendo si kitu bila matendo. Palipo na uaminifu ndipo pana upendo. Uaminifu ni tabia njema ya mtu inayomfanya akubalike na mwingine. Ni rahisi sana kumshawishi mtu akupende na kukuamini pia. Lakini je, utaweza kulifanya hilo pendo lenu la awali kuendelea kushamiri siku zote? Jibu ni ndiyo, iwapo kama kila mmoja ataonyesha uaminifu kwa mwenzie. Upendo wa kweli hautafutwi bali unajengwa. Usibadilike ili tu upendwe. Ishi maisha yako halisi na yupo tu mtu sahihi atakayekupenda. Naomba nikuulize tena. Ni nini kimekuvutia kwangu?
Namna ulivyojitoa katika kusaidia watu, hauna majivuno, pia una heshima kwa wakubwa na wadogo.
Ni hayo tu. Lakini mbona sioni kama ni sababu ya wewe kunipenda mimi?
Hauwezi ukanipenda mimi iwapo kama unawachukia wanaokuzunguka. Hauwezi ukaniheshimu mimi wakati jamii inakufahamu kwa kuwakosea adabu. Mwanamke mzuri ni yule mwenye upendo, heshima na maarifa ya kujua nini anapaswa afanye katika kuishi na mtu au watu. Japo huwezi kumfurahisha kila mmoja, lakini angalau unakuwa umepanda mbegu njema ndani ya mioyo ya watu.
Je, si uzuri wangu ndio umekuvutia?
Hapana, uzuri unatengenezwa, lakini tabia ndio uhalisia wa mtu mwenyewe. Nakupenda sana Monica.
Nakupenda pia Dennis.
Dayari ya Mapenzi.